Tukiwa pale Nakuru mumetoka pia, tunataka marekebisho. Gavana yule nilimpigia kampeni amegeuka watu ya Nakuru, ameshikana na bwana yake, wamefanya Nakuru kama ni private property. Biashara yote ya kaunti ya Nakuru huyu bwana ya Susan ndio anafanya. Hospitali ya maana imesaidia watu ya Nakuru tangu wakati ya ukoloni, War Memorial Hospital wamefunga, wamenyakua hiyo ardhi. Pale Ikulu hapo amenyakua shamba, amejenga hoteli. Hiyo hoteli ndio ilikuwa napangiwa mauaji ile ilifanyika Ol Kalou. Ile shida yote uliona Ol Kalou ya wabunge na polisi na goons ya kuangaisha watu pale Ol Kalou inipangiwa kwa hiyo hoteli ya Susan na bwana yake. Pale Nakuru hakuna kitu inaendelea. Ile mambo yote aliahidi hakuna. Huyu gavana na Kasongo kwa uongo wako sababa, si ndio? Sijui kama Kasongo ndio aliambukiza Susan uongo ama ni Susan aliambukiza Kasongo, sijui mushera na mukundu, sijui ni nani aliambukiza mwingine uongo. Na mimi kwa watu ya Nakuru nataka kuomba msamaha kwa sababu mimi nilikuwa hapo siku 9 nikimfanyia huyu gavana kampeni, na kwa sababu babake alikuwa rafiki yangu Dickson Kihika Kimani, nilikuwa nafikiria hiyo damu ya Kihika inaweza okoa Nakuru, lakini nimeaibika sana kwa sababu alilete bwana yake kwa serikali, na bwana si gavana, ndio mwenye kutawala Nakuru. Hata polisi wako chini ya bwana ya gavana. Hii ukora yote inaendelea Nakuru, polisi kuhangaisha watu, wanachukua amri kwa huyu Mburu ambaye ni business partner wa William Ruto. Sasa Nakuru is a business enterprise kati ya Rais Mburu na Susan. So watu ya Nakuru wamehangaika. Kwa hivyo tukirekebisha Kenya lazima turekebishe Nakuru. Muko tayari? Yeah. Nakuru ni muhimu sana katika historia ya Kenya. Na Nakuru ikiwa na amani, Kenya yote inakuwa na amani. Nakuru ikiwa na maendeleo, Kenya inakuwa na maendeleo. Kwa hivyo lazima turekebishe Nakuru. Nimeona mwingine anaitwa Lee Kinyanjui amepewa kazi na Ruto. Anakula huko na Ruto ati atakuja dakika ya mwisho. Mtakubali? Saa ile William Ruto anahangaisha watu ya Nakuru. Anahangaisha Wakenya. Wewe ni waziri kwa serikali yake. Hii maneno ya mafuta ile ilikuja ambaye ni gushi. Lee Kinyanjui ndio aliweka barua kukubalia mafuta kuja nchini, mafuta ambaye ni standard ya chini. Hii watu wetu wamehangaishwa kwa biashara, ni Lee Kinyanjui anatumika na William Ruto. Na yeye anafikiria watu wa Nakuru ati ni wajinga. Ati yeye atakaa na Ruto akifinya watu, akihangaisha Kenya, akihangaisha Wakenya. Akae huku akiwa waziri na bendera afurahie, achukue mshahara, atafute mali, ati mwishowe ati ajitoe kwa Ruto, ati akuje Nakuru achaguliwe gavana. Anafikiria watu wa Nakuru ni wajinga? Hakuna mtu yeyote ako na Ruto saa hii atachaguliwa. Kweli ama uongo? Yes. Kwa sababu wewe huwezi kuona kaa na rais anafinya Wakenya. Anatumia watu goons. Wameua watu wa Ol Kalou. Wakora Nakuru ndio wamejaa. Reverend Ndumia ameuawa hapo. Huyu mchungaji wa PCEA. Kwa sababu anaongea mambo ya kaunti kusema Susan haendi vizuri. Serikali ya Ruto, polisi wameua huyu Reverend. Huyu Lee Kinyanjui ni waziri kwa serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto imeua mchungaji wa PCEA. Alafu Lee Kinyanjui ati atoke kwa Ruto dakika ya mwisho ati akuje adanganye watu ya Nakuru ati wamchague governor. Itawezekana? Na tunasema vile maneno imefika sasa, sisi tumemalizana na Ruto na watu yake. Yes. Kwa sababu Ruto hawezi kuwa na nguvu ya kutuhangaisha bila hii watu wetu. Si ndio? Kama wangemwacha hangekuwa na nguvu ya kutuhangaisha. Anatuhangaisha kwa sababu anashikiliwa na watu wetu. Hapo Nakuru ameshikiliwa na Lee Kinyanjui na Susan Kihika. Kwa hivyo ile hukumu tutapatia William Ruto ndio hukumu ya Susan Kihika, ndio hukumu ya Lee Kinyanjui. Tumekubaliana? Yes. Na asikuja kudanganya nyinyi ati kuna, oh, nilifanya kazi. Hata kama kuna kazi ulifanya, Mbona sasa uko na Ruto akihangaisha sisi? Wewe unaona Ruto kabisa anatuhangaisha kama jamii, kama taifa. Hata kama tunaweza samea William Ruto makosa yake yote, makosa mbili, hii ya kuua Gen Z na hii ya kuvamia makanisa ya Kristo, ni mambo mawili hatuwezi samea yeye. Mbona wewe Lee Kinyanjui hakuna siku moja umekashifu hiyo? Juzi nimeona huyu Lee Kinyanjui anakashifu Mheshimiwa Kaguchia huyu wa Mukurweini. Mbona siku Aden Duale ameita sisi fisi umenyamaza? Si ndio? Si Duale alisema sisi ni fisi? Lee Kinyanjui aliongea? Mbona hakuongea? Hata afadhali Alice Wahome, waziri wa mashamba. At least Alice Wahome, let's give credit where it's due. Alimwambia Aden Duale hiyo kuita jamii ya Wakikuyu fisi ni makosa. Wewe Lee Kinyanjui unakashifu Kaguchia, mbona hukuongea saa ile Aden Duale ametukana jamii ya Wakikuyu kusema ni wafisi? Wewe Lee Kinyanjui, siku Hassan Omar ametukana hii jamii pale Mombasa, rais akiwa hapo, Kindiki akiwa hapo, akasema hii jamii ni watu bure, ni watu wanatakiwa kuhangaishwa. Akasema Rais Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wafungwe Shimo la Tewa. Na wewe unasema ni wetu, mbona hukuongea? Siku huyu Aaron Cheruiyot anaongea na kutukana hii jamii, mbona huongei? Ati sasa unataka ukae na Ruto ukimsaidia, ukisema vile ni mtu mzuri, ati baadaye ukuje udanganye watu ya Nakuru. Nakuru kuna wajinga wamebaki? Si wajinga waliisha? Yes. So mimi nasema pale Nakuru tujipange. Si ndio? Yeah, tujipange. Tuko na hii kijana anaitwa Geoffrey Mwangi anataka governor. Kuna huyu anaitwa Cairo alikuwa speaker, amekuja jana. Si ndio? Si itakuwa free and fair nomination? Lazima turekebishe Nakuru. Na nchi imepata matatizo mengi sana. Tena umekuwa ni uongozi wa uongo. Anaahidi hii, anasema baada ya mwezi 6, 6 months itakuwa imefanyika, 6 months. Sasa ametoka kwa 6 months anaenda 2060. Si umesikia? Ametoka ile mambo ya 6 months. Sasa anapeana ahadi ya 20. Sasa unajua sasa ati amepanga mkutano tarehe 12 Nairobi ya kudanganya Wakenya. Ati ataita watu ya kanisa, aite watu ya biashara, kuwadanganya tu. Ati ile mpango wako naye ati ya 2060. Na ile kazi tumempatia ameharibu. Ameharibu hajaharibu? Kwa hivyo nimekuwa hapa na mazungumzo na ni mzuri mmekuja kuniona, pia mnipatie maoni yenu. Hii Kenya tutarekebisha vipi? Hasa kutafuta kiongozi mmoja wa upinzani wa kupambana na yeye.
As soon as a person has been arrested, they have a right and access to their lawyer. Up to now, no lawyer has accessed Kaguchia. And again also, we want to call upon the Law Society that then the law should apply equally to all of us. The remarks suggested or alleged to have been made by Honorable Kaguchia are not worse than the remarks made by Hassan Omar nor Honorable Duale. And we are saying the Law Society should come in hard in this. We need everybody charged if that's the way to go. I don't understand why Honorable Kaguchia is here at all in the first place. The remarks attributed to him may be investigated by NCIC, and that's a place you should have reported. But keeping him here, not charging him, not allowing him to access his lawyers is intimidating. And also within 24 hours, then he should have been taken before a court of law. So we are really pleading with the DCI, if you really got nothing to do with him, release him. If you want to investigate him in future, also release him on bond. What is likely to be happening is they are preparing, you know, an application under 36A of CPC, where the police have this habit of misusing the courts to detain people who should not be detained for a number of days. And we think the right thing should happen to Honorable Kaguchia. He cannot run away from the police. It's not a flight case.
And he's really ready to defend his remarks. But let Honorable Duale and Honorable Hassan Omar be arrested too and charged with the remarks I've made so far.
What time was he arrested?
Well, he was marooned since last night, but this morning he surrendered himself to police. Well, now they came in uniform and identified themselves. Last night there were vehicles without number plates, Subarus, about 70 officers hanging around, working in shifts, others who have covered their faces, and that's how he could not surrender himself to them. And therefore they kept vigil till morning when he surrendered himself to OCPD, who identified himself and was well uniformed, and you could see he's a police officer.
You have not managed to see him, you're saying, as his legal team. What is DCI telling you?
Well, I managed to talk to him on phone, and he says he's just kept somewhere and been told to wait there. But Lawyer Ndegwa Njiru and Mureu are just at the reception. In fact, they're being told to go away, which is unconstitutional. And these are public offices financed by the public taxes. And therefore, it's their public offices. And any Kenyan should have access to that office and also be given an explanation as to what is happening. Otherwise, the DCI is failing in its duty. It is beginning to abuse the Constitution, and there is a recourse for that also. When you detain someone like that, and when you act the way the DCI is acting, then we can file a constitutional reference. And Honorable Kaguchia can sue the DCI for damages, can sue individual officers, and can sue the director, Amin himself, for this sort of inconvenience without following the law.
For the political remarks he's said to have said, has he been told what they amount to?
Well, he has not been told what they amount to, but to me, they are just fair comments. It's a way of it's politics. He said we are going for every single vote. There's nothing wrong with that. Duale has called the Kikuyu community names. He should have resigned as a minister. He should have been charged. He's giving condition to the police. When he's summoned, he's giving conditions. That cannot happen. You know, the responsibility of being a minister in this country, you cannot do it when you are attributed to crimes against humanity, to crimes against a community in this country.